Bro. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Unajua bro, na shida nataka unisaidie kidogo.
Shida gani hiyo?
Hapa namuuliziaga mzee fulani hivi aitwa mzee Zohali.
Mzee Zohali, Mzee Zohali. Mbona simjui Mzee Zohali mimi?
Unajua huyu mzee alinipigia simu akaniambia kwamba nishuke hapa hapa sio michongani hapa.
Hapa ndo michungani wenyewe hasa hapa.
Sasa
Basi itakuwaje pumbaza eti? Mpigie simu.
unajua bro nini? Simu yangu imezibaga chaji.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Saidia hapa sasa.
Saidi njomba.
Naam.
Lakini hankusudia Johari huyu.
Hapana bro. Mimi kuongea Johari najua na kuongea Zohali pia najua. Mimi shida yangu ni mzee Zohali.
Basi kwa mzee Zohali hapa hayupo. Maana tafsiri ya kwetu mzee Zohali mashaka. Zohali, tafsiri ya neno Zohali mashaka.
Sasa mtanisaidiaje bro? Kwa sababu mimi hapa mgeni natoka Dar es Salaam.
Sasa kia kumsaidia huyu kwa vile ni ngeni. Tumtembeze hapa kijijini pote, huenda twaweza tukakumbana naye huyo Zohari akachukua mashaka yetu kachawanyikiana. Maana ikibidi kukaa nayo huyo andwele atakwenda mia wewe.
Nitashukuru sana, nitashukuru kabisa kweli kweli nitashukuru bro.
Eh. Tuanze tu.
Ngoja ni basi bro kwanza. Unajua nini ndugu zangu? Yaani mimi nimeamini kweli kama Wapemba ni wakarimu sana. Sasa kabla kunipeleka huko, nataka niwaambie ukweli. Mimi ni mtibabu. Mimi ni mganga wa asili. Yaani Dar es Salaam nzima wananijua mimi kwa masuala ya tiba tiba. Hata mzee Zohali nitafuta mimi, aliniita ili nije nichukue mafao yangu tu, kwa sababu kule, hata kule Dar mimi niliwahi kumfanyia dawa. Alikuwa na mtoto wake kule Dar. Yaani aliiba gari. Baba yake akanitafuta mimi hapa. Huyu mzee Zohali nimemzungumzia. Ile kesi nilivyoiua, yani watu wote hawakuamini pale mahakamani. Watu wote hawakuamini kabisa.
Jomba Saidi. Umesikia Zohari hiyo?
Ah, hiyo Zohali kweli.
Na nyinyi nataka niwasaidie matatizo yenu kabla hatujaenda huko, ili kesho na kesho kutwa tukumbukane. Mikononi nione. Yaani nyinyi mshukuruni sana Mungu nyinyi. Yaani mshukuruni sana Mungu kutana mimi leo. Ilikuwa mtakana nyinyi baada ya siku tatu wewe mshakufa nyinyi.
Ah? Ha.
Si mkutano wasaidie.
Bismillah.
Shwazika size. Mshakufa zamani. Hebu shika kama sasa naomba mtee mdomoni kwenu. Tafune msitoe mpaka niwaambie. Tema.
Ha. Kokwa.
Na wewe tema.
Mie hitakasema ashakuwa vya kimio yo. Kumbe nkorongonjo. Ah.
Na bado. Yaani hayo ni mambo madogo tu. Mambo makubwa yamo kwa matumbo yenu. Sasa nataka niwasaidie. Chukueni huo uchafu wenu. Mwende njia panda. Mkifika tupeni, okoteni kijiwe. Halafu muje nacho hapa. Lakini hivyo mkienda msigeuke nyuma. Kuna mambo huwa yanafuatana na majini na mashetani. Mkina navo mtaharibu masharti ya tiba yetu. Kama vile vitu vya chuma, ukanda, simu, saa pamoja na pesa. Mnatakikana muweke hapa. Mwende, mkirudi mtanikuta hapa.
Sasa ukanda huu wangu mie hauna kipete huu. Wafa.
Wewe hauna tatizo.
Aunde nao.
Wewe huo nda nao. Usinipe mimi, weka hapo. Ah, usinipe mimi, weka hapo. Humu ndio mwalimu na walimu humu.
Lakini mwalimu, pesa zangu zikamate vizuri hizi. Kwa sababu hapo unaponiona ilikuwa nenda mjini ninatafuta simu.
Wewe ukija utaikuta hapa hapa ipo hiyo. Wewe weka tu hapa. Ndio mwalimu na walimu. Haya, nendeni. Msije mkageuka nyuma. Msije mkageuka nyuma. Msije mkageuka nyuma. Msigeuke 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 nyuma. Msije mkageuka nyuma. Msije mkageuka nyuma.
Saidi Jomba.
Naam.
Yule njadiwa kashakwanga. Maana hii Pemba isikia redioni tu. Haijui hii Pemba. Atuona Wapemba sote tuwajinga, tu wagonjwa, hatuna akili. Sasa leo nataka tumuoneshe kama yeye ni nganga, sie tu magwiji wa ugwijini. Mwache tuntie adabu leo. Maana uko kwa kutanshinda kwenda.
Sasa tu simu sasa. Pigi jamaa, bodaboda aja kunichukua hapa. Ha? Mambo gani mnamfanyia Pemba sasa hivi?
Pigeni duara, pigeni duara. Tungurukeni. Sasa jamaa yangu, weye wegewa. Unasikia? Weye wegewa. Na kama kuna wapumbavu walikwambia kwamba Pemba kuna wagonjwa, kuna wajinga, basi kuna geleka. Na kama wekaribishwa walivyokuja hii Pemba, mimi nakwambia karibu. Unasikia? Wavye leo kama weshindwa kukwambia Pemba, mimi nakwambia hii ndiyo Pemba mberemba. Ukija najo hutoka na kilemba. Upo? Weye hunganga, wewe mtovu adabu tu. Mganga ni babu yangu. Babu elela kwenye bahari akatandika mkeka na ulivyokukia mkeka haujaroa. Waja hapa tuambie unganga. Begi wapi? Hii begi. Pesa zi wapi? Noti zipo. Ukanda, mwanze ukanda. Unaona? Sai wapi? Hey, hey. Vyote vinakamilika. Sasa kama ulikuja hapa ya kutafuta zohari, baba utapata mirihi. Ila kama wewe wahi kusikia kama Pemba kwa wahi zome wapu ndalikafa. Leo ndo nataka nikwambie mambo. Peni vitatu.